Watu wanauawa na tembo kule Selous na watu wanauawa na tembo ukanda wote wa mapori ya Maswa, na mazao yenu yanaharibiwa. Na serikali ambayo ilikuwa na wajibu wa kuwalinda dhidi ya wanyamapori imewatelekeza. Ninaelezwa katika maeneo yenu tembo akiharibu mazao amlipwi fidia, na mkilipwa fidia haijai mkononi. Uongo kweli? Na naambiwa mkiuawa na tembo mnaambiwa mnalipwa fidia 100,000, 200,000. Uongo kweli? Serikali kwa mujibu wa katiba inao wajibu wa kulinda raia kwenye maeneo yanayozunguka hifadhi, kwenye maeneo yanayozunguka mapori. Wajibu wa serikali ni kuweka askari wanyamapori wa kutosha, na hao askari ni lazima wapewe nyenzo zote, na kazi yao ni kuhakikisha wanyama hawavuki kile kinachoitwa kwa kitaalamu the buffer zone, yani ukanda baina ya mbuga na makazi ya watu unaitwa buffer zone. Ukiona tembo wanatoka kwenye mapori wanavuka mipaka inayoitwa buffer zone, wakaenda kwenye vijiji, wakaenda kwenye mashamba, wakavamia mapori, wakaua watu, wakaharibu mazao, jua hapo askari wanyamapori hawajawajibika vya kutosha. Sasa kule Tunduru nilikuwa nasema kama tembo, kama nyati akivuka pori, akavuka buffer zone, akaenda waliko watu, tembo huyo auawe. Afanywe nini jamani? Msiogope kisesa. Afanywe nini? Msinong'one kisesa. Afanywe nini? Msinong'one kisesa. Tembo akitoka porini akavuka buffer zone akaenda kwenye vijiji, tembo huyo afanywe nini? Hapo nimewakubali wanangu. Wito wetu, serikali ilete askari wanyamapori wa kutosha, na askari wapewe vifaa vya kutosha, na wawezeshwe na wawajibishwe waweze kuwadhibiti tembo, kuwadhibiti nyati. Na tunataka wakiharibu mashamba, fidia iwe ya kutosha inayoendana na thamani ya mazao ambayo yameharibiwa. Na mtu anapouawa hakuna fidia ya uhai, au sio? Mtu akifa amekufa, basi kile kifuta machozi kisiwe 100,000, kisiwe 200,000, kisiwe 500,000. Angalau kwa kila uhai unaopotea, kama ni fedha zimepungua kwa msimamo wa ACT Wazalendo, basi iwe angalau shilingi milioni 1 kwenda mbele kama kifuta machozi.